Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show. Soka bwamanga imona bano baneto batwa hamoneto ijomina na oso wakelwa.
Ndugu wapendwa wa MsambelwaTalkshow, karibuni sana kwenye kipindi kingine. Ni furaha yangu sana kuweza kuwa nanyi tena kwa kuweza kuwaletea kipindi kingine, na kama nilivyowajulisha hapo awali kwamba nitakwenda kupokea wageni mbalimbali, na leo kabisa niko na mgeni hapa kwenye studio na tajitambulisha, mtaweza kumfahamu na nitakuwa na mambo mengi ya kuweza kuongea naye. Yeye mwenyewe ataongea anatokea wapi na labda anafanya kazi gani na shabaha kabisa kuweza kusafiri kuja hadi hapa Manchester kwenye studio zetu za MsambelwaTalkshow. Ndugu, karibu sana kwenye MsambelwaTalkshow, na niseme shukrani sana kwa kuweza kukubali mwaliko wetu na kuja mahali hapa, na utakwenda kuambia wasikilizaji wangu unaitwa nani, umetokea wapi na labda kazi gani ambazo unazifanya, na tutaweza kuendelea na mazungumzo yetu kwa sababu nina maswali mengi tu ambayo nimeulizwa na wasikilizaji ambao wangetaka kukufahamu zaidi. Asante na karibu tena.
Naitwa Timotheo Mulonda Denis. Kwa wale ambao wanaofuatilia kazi yangu nyingi sana, wanazoea kuniita TMD Music na wengine pia wananiita Uncle T. Mi nafanya mziki wa gospel, ni mwanamziki wa Injili. Hiyo ndo kazi naifanya na nashukuru sana kuwa hapa kwenye Msambelwa Show, na ni kazi nzuri sana, tunakupenda sana na tunakujali sana.
Asante sana. Kama ambavyo mmesikia, anaitwa TMD, ina maana Timotheo Mulonda Denis, na anatokea pale Ireland na kwa sasa yuko hapa Manchester. Ameitikia mwito wa kuja kwenye MsambelwaTalkshow. Na labda niulize tu, labda ungetuambia kidogo historia ya maisha yako, sababu watu wengi hawakufahamu. Wanakuona ukitokea Ireland unakuja hapa una perform, na wengi hawakufahamu. Labda ungewaambia kwa ufupi sijui historia fupi ya maisha yako, labda familia, kazi zako ambazo unazifanya, na tutaendelea mambo mengine.
Niongelee historia ya kazi ya mziki ama maisha yangu ya private? So
Ya hata maisha ya private, sio private kihivyo, lakini labda familia tu kwa jumla.
Okay. Mimi nimezaliwa Kongo, ni mtu nimetokea Kongo, kwa hiyo nimekomalia katika kanisa la Free Methodist kule nchini Kongo na pia mpaka nilifika Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio kanisa ambayo nimekomalia. Nimezaliwa katika familia ya watu ambao wanajua uimbaji sana. Mama yangu alikuwa anaimba kwao, dada zake zote walikuwa wanaimba, hata kwa mzee pia kwao pia kuna watu wanaimba. Nilikuwa naona maanko zangu wanakuja na magitaa nyumbani wanaimba. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho nilikuwa nacho tangu utotoni. Nilianza mziki wangu katika kanisa la Free Methodist. Siwezi nikakumbuka really age, Lakini nilikuwa mtoto mdogo sana. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa naenda kwenye kwaya ya watoto ambayo ilikuwa inaitwa kwaya ya msingi. Kwa hiyo katika kwaya ile ya msingi nilikuwa naenda, sijui hata naenda kufanya nini, ile kuona kwamba watoto wadogo wenzangu wanakwenda kwenye kwaya na mimi naenda kule nafanya fujo nini na nini. Lakini nilivyokuja na kuwa kidogo kidogo ndo nilikuja kujua kwamba nina kipaji. Na kipaji sikugundua mwenyewe, kuna mtu ambaye aligundua kwamba ndani ya mtoto huyu kuna kitu kimoja ambacho kitakwenda kubariki watu. Unaona? Kwa hiyo katika kwaya hiyo ya msingi, juu kanisa yetu ilikuwa na kwaya tatu. Ilikuwa kwaya ya watoto, ya wakubwa na ilikuwa na band. Unaona? Kwa hiyo katika band hizo, kwa wewe kutoka kwenye kwaya ya wakubwa wengine kwenye band walikuwa na zile tunasema hapa rules. Yeah. Walikuwa na rules zao ambazo zinawekwa pale kwa wewe kuingia kwenye kwaya mpaka uwe hivi uwe na hivi. Kwa hiyo tulikomaa hivyo hivyo kwenye kwaya, lakini nishukuru Mungu sana waliwahi kuona kipaji changu mapema, wakafanya kazi sana ili waweze kuuza kipaji changu. Kwa hiyo kutoka kwenye kwaya ya msingi tulikuwa ni generation ambayo ilipangua hizo zote rules zao. Kwa hiyo tulienda kutoka kwenye kwaya ya watoto tunaingia kwenye kwaya, nilienda mpaka straight kwenye bands. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinashangaza watu wengi sana. Unaona? Kwenye band pia tukakuta kwamba unajua kanisa tulikuwa na vipaji vingi sana, watu wanaimba sana. Kwa hiyo tulikuta kwenye band wale ambao walikuwa wanaimba hawakuwepo tena, walikuwa wengine wameshasafiri safiri. Tukaingia pale nikawa main vocal leader wa band. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu sana kwa mtoto mdogo. Najua kipindi hicho nilikuwa na sijui miaka 12 ama 13, sikumbuki. Unaona? Kwa hiyo nikakaa hivyo tunaimba imba kule, tunapiga mziki nini na nini, watu wakawa wananizoea. Kwa hiyo tulifanya kazi ya Mungu sana. Mimi naweza kusema maisha yangu yote nimekuwa nikiimba muziki wa gospel tangu utotoni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilipotoka kwenye band ile kuwa successful kwenye band na watu kutambua kipaji na watu kunipenda zaidi, nikahama kwenye kwaya ya ile kwaya ya mama ya kanisa ile ya kubwa ya kanisa. Kwa hiyo nilipofika kule pia nikapendwa sana na watu, nikaimba na nikaanza kutunga nyimbo. Nakumbuka nilianza tunga nyimbo zangu sijui nilikuwa na miaka 13. Natunga nyimbo ambazo wakubwa wanajifunza na wanaimba na wanazipenda. Kwa hiyo naweza kusema hiyo ndio historia fupi ya maisha yangu ya kimuziki. Pia nimezaliwa katika familia ya watu wengi tu, ni watu wengi, niko na dada zangu, niko na wakubwa zangu. Na wote pia wanafanya muziki. Wote wanafanya muziki, ila tunafanya katika, kila mtu ana vision yake tofauti. Na naamini ya kwamba ipo siku tutatoka tu, sisi sote tutatoka, tumfanyie Mungu. Kujua hakuna kitu ambacho kinashinda kazi ya Mungu, hakipo kabisa. Unaona, tume experience kazi hii na tunajua kwamba ujana, ukiwa wewe ni kijana, muda huu ndio muda ambao inabidi tumfanyie Mungu kazi.
Labda historia fupi tu ni namna gani alianza career yake na ni shughuli gani ambazo anazifanya zaidi. Labda nikuulize ndugu, utuambie tangu hapo ambapo ulianza mpaka sasa, sababu nafikiri ulitoka kule nyumbani ambako ulikuwa umeanzia kazi zako na kwa sasa huko hapa Europe. Sijui labda niulize kwanza tofauti gani kikazi zaidi ambayo labda umeona wakati ulikuwa ukifanya kazi ukiwa pale nyumbani kwetu Afrika na hapa, kuna tofauti gani? Na labda sijui kipi labda kizuri kwa hapa aidha kwetu akikuwepo, labda kizuri kwetu ambacho hapa haujawahi kuki-experience, na utatuambia nini kazi za Mungu zaidi kwa hapa Europe na pale kwetu Afrika, kuna tofauti yoyote au kazi ziko namna gani? Tungeomba utufafanulie zaidi kuhusiana na hilo.
Unajua Afrika tulikuwa na muda sana wa kufanyia Mungu. Nakumbuka mimi nilikuwa nachelewa hata shuleni. Unaona ukiondokea nani zile shule unaingia magharibi. Mimi nilikuwa natoroka zinaenda kazini, naenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Afrika tulikuwa na kazi nani na muda mwingi sana kumfanyia Mungu kazi, tofauti na hapa Ulaya. Unajua, na pia Afrika ni sehemu ambayo nilipata experience hii ambayo nafanya huku leo ilitoka kule Afrika. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamfanyia Mungu kazi kwa roho na kweli. Namshukuru Mungu sana kuwa hapa Ulaya kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo tuna access kwenye vitu vingi sana. Nakumbuka Afrika hatukuwa na uwezo wa kuwa na studio, lakini Ulaya studio ni Ni kitu cha kawaida, tunakuwa na studio tunajisaidia wenyewe. Na kitu ambacho kinachosumbua Ulaya ni kwa sababu muda hakuna. Unaona kuna unaenda kazini, unarudi shule, nini na nini, familia. Kwa hiyo unakuta kwamba muda wa kumfanyia Mungu kazi sio mwingi sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu aliweka kitu ndani yetu ambacho kinachotufanya katika muda mchache ambao tulionao tuweze kumtumikia Mungu, tuweze kumtumikia vitu vingi sana. Kwa hiyo naamini ya kwamba Ulaya sio kisingizio cha kusema kwamba tufanyie Mungu kazi nini na nini, ila tunajitahidi, tunafanya kazi katika ujasiri huu Mungu ametupa katika roho na kweli, na kuweza kufanya kazi vigumu kabisa ili tuweze kuhakikisha kwamba injili inaendelea mbele. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Ulaya ni hiyo tu, kutokuwa na muda mwingi, lakini ni sehemu nzuri pia kwa sababu tunapata ule uwezo wa kufanya mambo tofauti na Afrika.
Kama jinsi mmetoka kusikia nyinyi wenyewe kwamba kazi pale nyumbani ilikuwa rahisi kidogo kwa sababu watu walikuwa wanajitolea na muda wa kutosha, lakini hapa Ulaya mara nyingi inakuwa watu wako busy busy busy, na hiyo inasababisha watu wengi kurudi nyuma na labda kutokuzingatia zaidi kazi zao. Labda nikuulize, tangu ulipoanza huduma yako ya uimbaji hadi leo umetoa albamu ngapi na mafanikio gani ambayo mpaka sasa umeyapata?
Toka nitoke Afrika hapa Ulaya nimeshatoa album moja, nilitoa 2012. Ni albamu ambayo nilianza kuiandaa from 2009. Kwa hiyo from 2009 unajua kuingia kwenye studio nini na nini, kipindi kile ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu hata kujua studio iko wapi ni vigumu. Kwa hiyo ilichukua muda sana, wapige vyombo nini na nini, ikafikia mpaka nije kuitoa 2012. Na albamu hii ni albamu ambayo ilibariki watu sana kipindi kile, na watu wengi walifurahiwa na tukapata comment nzuri kuhusiana na album. Na album hii ilikwenda kwa jina la Mirror. Yeah, ndo albamu yangu ya kwanza ambayo nishafanya, ilikuwa na nyimbo 7.5. Na ninapongea 7.5, yani kuna wimbo mwingine ambao tulijaribu kuchange kidogo, alafu ikafikia tukapenda vision zote mbili. Kwa hiyo tukaweka hiyo nyimbo tukaiweka na hizo zote vision ndani ya hiyo album. Yeah, na pia nilitoa masingle kama niliimba wimbo wa Kongo, msaada wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe, Kongo Baba. Kwa hiyo ni single ambayo nilitoa, pia nikatoa Lumamba, na nyimbo nyingi tu zipo, lakini muda hujafikia nitoe vitu vyote huko. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo nilitoa, na kwa sasa ninaandaa album ya pili ambayo hivi karibuni itakuja. Tuko kwenye studio tunafanya section kila siku tuhakikishe kwamba watu wamepata kitu kizuri. Na kwa upande wa mafanikio na albamu wangu wa kwanza nilifanyikisha sana, ni albamu ambayo ilinifungua akili sana na ikanifanya mimi kumpenda Mungu zaidi na kujitoa kumtumia. Juu zamani nilikuwa nafanya kazi ya Mungu na mambo ya wanawake nini na nini, nilikuwa naona kwamba yote tu inaendana tu, muziki na wanawake ni vitu ambavyo vinaendana. Lakini nilipotoa ile albamu yangu ya kwanza ilinifungua akili sana na nikaweza kujitoa kwa Mungu 100%. Nikasema kwamba nimtumikie Mungu sasa katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yangu ambacho kinachobariki watu. Na kwa hiyo nikijichanganya itakuwa kwamba najipa laana mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kusema ni mafanikio makubwa sana ambayo nimeipata kama kijana katika maisha yangu, kuweza kumtambua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaona, juu unajua kwamba kuna watu wengine wanaweza kusema, mimi ni Mkristo, unaenda unaye kanisani na nini, lakini mambo anayafanya huko ambayo wewe mwanadamu yajui yanakuwa ni mambo mengi. Unajua katika kazi hii watu wengi wanaichukua ni mziki tu wa kawaida, lakini mziki huu ambao tunaofanya ni mziki ambao uko different na mziki huu wa kidunia ambao tunaita mziki wa kidunia, kwa sababu sisi hatuimbi wanawake, tunamuimba Mungu. Na wakati tunapomuimba Mungu ni lazima uwe unamuimba kabisa, maneno yale yao yanatoka moyoni mwako. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo nimeyapata katika maisha yangu, na maisha yangu yalibadilika kabisa kabisa, tofauti na nilivyokuwa zamani. Mafanikio mengine katika mziki huu, nilianza sina studio, nahangaika wapi nitarekodi, lakini Mungu akasaidia leo na studio kwangu ambayo nina manage kila siku. Nikitaka kurekodi na rekodi mwenyewe, na arrange vitu vyote mwenyewe.
Kwa hiyo ni mafanikio ambayo nimeona katika mziki, na mengine yanakuja na job dates. Unaona? Na mafanikio mengine ni kuweza kuproduce mambo yangu mimi mwenyewe katika level ya kimataifa, katika high level quality, mavideo nini na nini, na katika gharama pia kubwa ambazo sikuwa nafikiria kwamba naweza nikazifanya katika maisha, na kila siku ninavyofanya level inaenda ina change change, na tunafanya tu gharama juu ya Mungu. Hiyo ni mafanikio zaidi.
Na tuliona kwamba ulikuwa Afrika Kusini, lakini hatujui zaidi Afrika Kusini ulienda labda private, mambo yako ya binafsi, au ulienda kikazi, au kuna labda mategemeo ya kufanya featuring na baadhi ya waimbaji wengine wa Injili au namna gani? Tuambie kuhusiana na safari yako ya Joburg ambayo ulifanya hivi karibuni.
Kuongea neno featuring inakuwa ni kitu kigumu sana, lakini kuna watu ambao nitafanya nao kazi, nitafanya nao huduma hii. Tatizo ni kwamba sitaki zaidi sana kufanya featuring na mtu, namtumia wimbo imba huko alafu nitumie na nini. Featuring kwangu mimi naichukua kama ni kazi ambayo wewe ujifunze kitu kimoja kwangu na mimi pia nijifunze kitu kimoja kwako. Kwa hiyo napendelea sana kuwa na mtu kwenye studio, niandike wimbo niwe naye kwenye studio, tutunge sisi wawili ili tu share experience together. Kwa hiyo kuna watu ambao nitafanya nao kazi, siwezi kusema ni nani na siwezi nikasema ni muda upi, lakini tuko katika mawasiliano. Na South Africa nilienda ki private, lakini popote pale napokwenda kutembea natembelea pia muziki wangu. Najua album hii nataka iwe different, nataka kila mtu aweze kusikia album hii. Unaona, na South Africa ni sehemu ambayo Waswahili kama sisi ni wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity ya mimi kwenda kuangalia kule soko inaendeleaje, watu wanaishije, ama nikitoa album yangu nitapeleka sehemu ipi ili watu waweze kuipata kwa urahisi. Kwa hiyo ni popote pale ninapotembea natembelea kazi yangu. Hakuna, naweza kwenda kuangalia familia, watu wa kawaida, lakini lazima kuwe lengo moja ya kazi yangu ambayo itanifanya mimi niende sehemu yoyote. Kwa hiyo South Africa pia nilipata opportunity ya kukutana na wanamuziki wetu wa kiasili kama Mzee Shikorome ambaye alianza muziki kule kwetu Fizi. Nilipata muda wa kuzungumza naye na tukaweza kushare experience together, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamsikia tu kwenye maredio, hatujawahi kumuona. Kwa hiyo naweza kusema kwa sisi generation ambayo imekuja hapa nyuma, sasa sisi wanamuziki wa Ulaya ni mwanamuziki wa kwanza kwenda kuonana na Shikorome live na kuweza kuongea naye na kuweza kuwa na contact naye. Ni kitu ambacho nilifurahia sana South Africa, na mambo mengine ya private yangu ya live. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio umeongelea Sikorome pia, ni kweli tumemsikia siku nyingi sana pale nyumbani akiimba nyimbo za kiasili kama vile Anyeshi na nyimbo zinginezo, na kweli ni mfanya muziki mzuri tu, na nafurahi sababu mlikutana naye. Nafikiri mkikutana mnaweza mkafanya kitu kikubwa sana. Na labda kuna wimbo hapa ambao unaitwa Lomamba. Wimbo huo unapigwa kila sehemu sasa hapa, na sijui unaweza zungumzia nini kuhusiana na Lomamba?
Twauluetana mbijanga bya manga bimo byasowakelwa na binge bya olela e shieta ololongo abecha mwene bato aulo tolenda mpaka lolo lusuku.
Unajua wimbo wa Lomamba ni wimbo ambao unanifurahisha sana. Naweza kusema kwamba ni Mungu ndo ameufanya wimbo huo uwe kama ulivyokuwa. Ni wimbo ambao sikutegemea kwamba nitaweza kuutoa, kwa sababu nikiangalia kwenye bin ya studio kwangu kuna nyimbo ambazo nilifikiria zinashinda Lomamba nizitoe mbele ya Lomamba, lakini niliona kuna kitu ambacho kilinipush kikasema kwamba no, kwa muda huu kufanya kwanza Lomamba itoke alafu nyimbo zingine baadaye. Na ni wimbo ambao kweli umefanyikiwa, ni wimbo ambao sehemu zote watu wanaoimba. Hata South Africa watu walikuwa wananishangilia, wananiona, wanasema ah, kijana yule aliimba wimbo wa Lomamba ni wimbo ambao kabisa naweza kusema kwamba umenitambulisha zaidi sana kwa community yetu, umenitambulisha katika different ways ambazo sikufikiria kwamba naweza kutambulika kama hivyo. Kwa hiyo ni wimbo ambao umefanya vizuri na ni wimbo ambao umetuma mpaka watu waseme kwamba sitatoa wimbo mwingine ambao unashinda Lomamba ni nani. Kwa hiyo ni wimbo ambao unapigwa sehemu yote, ukienda Australia, Canada, US, sehemu zote, Ireland, hapa UK ndo usiseme, sehemu zote zinapigwa, sehemu zizo zote ambazo Watu ambao wanasikia ile lugha wapo. Kwa hiyo unapigwa sana, unapigwa sana. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulifanya vizuri na nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu sana. Nawaomba pia mashabiki waweze kusubiri nyimbo zingine zinakuja tu, na albamu pia ipo inakuja hivi karibuni, tutaanza kushoot mavideo. Kwa hiyo ni wimbo ambao tunapenda sana. Kwa hiyo watu wengi waliniita wakanipigia masimu. Kwa hiyo tunaandaa pia Lomamba isiishie tu kuwa single, tuweze kutoa pia CD ambayo itakuwa hata nyimbo hata 10 hata 6, ili watu waweze kuexperience nyimbo za Kibembe sana. Kwa hiyo ni lugha yetu tunaipenda sana na tunapenda pia kuipromote, watu wengine wapate kujua Wabembe wako hapo juu. Lomamba ipigwe tu na Wabembe. Kuna hata watu hawa wakinoa wanaipiga. Kuna dada mmoja mpaka niambie, bana, ni lazima uje kuimba huu wimbo kwenye wedding yangu. Kwa hiyo ni wimbo ambao unapendwa na watu wengi, watu wengi wanauimba, na nashukuru sana Mungu kwa kuweza kunipromote kupitia wimbo wa Lomamba.
Ninafurahi sana kuwa na wewe leo kwenye studio hizi, na labda wewe ni kijana ambaye bado hujaoa, na wakati nilikuwa nikiangalia angalia research kuhusiana na wewe, pia unafanya university pale Dublin, unasomea pia mambo hayo ya media na muziki. Na labda ni magumu gani kabisa wewe kama kijana kufanya hizi kazi na kuangalia umaarufu wako sasa ambao upo kupitia nyimbo zako kama hiyo Lomamba na zingine, ni magumu gani ambayo unakumbana nayo? Sababu najua ujana maji ya moto, lazima utakuwa na matatizo ambayo yanakusumbua na vitu kama hivyo. Na kama kuna vijana wengine kama wewe wanahitaji kufanya kazi kama hizo, labda wanakwama, hawaendelei kulingana na obstacle nyingi ambazo wanakumbana nazo, sijui utawaambia nini?
Nilikwambia zamani nani tulivyoanza hapa, namshukuru Mungu sana kwa sababu ni kitu ambacho amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo challenge ambayo unapata kabisa kwenye muziki wa gospel, nina vision kubwa sana ambayo inashinda mapato yangu. Hiyo ni challenge kubwa ambayo niko nayo. Sometime huwa napenda niende sehemu fulani ni shoot video kali namna, lakini nakuta kwamba katika mfuko wangu, mfuko haufikii vision ambayo niko nayo. Kwa hiyo ni challenge kubwa ambayo niko nayo, na mimi ni mtu ambaye sipendagi kufanya kitu kidogo. Kila kitu ambacho nachokifanya nahakikisha kwamba nikifanye katika level moja ambayo watu watasema kwamba amejitahidi. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba mfuko wangu hautoshi kabisa kwa mimi kuweza kufanya yale ambayo nataka kufanya katika mziki. Ni challenge moja kubwa ambayo niko nayo, ndio maana huoni kwamba nafanya video nyingi nyingi sana, hizi video ndogo ndogo, nahakikisha kwamba mfuko ujae vizuri ili nifanye video nzuri. Hiyo ni challenge moja ambayo niko nayo. Challenge nyingine ni muda, kama nilivyokuambia, Ulaya muda sio mwingi sana. Unajua mimi ni mwanafunzi na mambo mengi ya kufanya ya shule. Kwa hiyo unaona kwamba muda ni mchache sana wa kufanya muziki. Kwa ila nahakikisha kwamba huwa mimi nalala kila siku, nalala masaa 9 saa 7 za usiku juu ya muziki. Juu nahakikisha nikitoka shule nifanye mambo ya shule, nikimaliza mambo ya shule naenda kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo unakuta kwamba muda ni mchache sana wa kufanya kazi ya muziki. Ni challenge ambayo naweza kusema kwamba niko nazo hizi challenge mbili. Yaani siku ambayo nitakuwa kwamba ninapata full time kufanya muziki, mapato yanakuwa mazuri, watu wataona kwamba nitafika sehemu ambazo hawakufikiria kwamba nitafika. Kwa hiyo na wale vijana ambao wanataka kufanya mambo ya muziki, hasa hasa huu muziki wetu wa Injili, kitu ambacho naweza kuwaambia ni wasiangalie pesa zaidi. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanaanza wanaangalia tu pesa. Ukimuita hata kanisani aje aimbe hata wimbo mmoja anasema mimi lazima mnilipwe nini na nini. Kwa hiyo watu wengi wanaangalia pesa zaidi. Kwa hiyo naweza nikawaambia kwamba wasiangalie pesa, waangalie huduma. Unaona? Unaona huduma ile ambayo unaoifanya inashinda pesa ambazo unaweza kupa. Akikupa hata shilingi tuseme euro 500. Ni hela ndogo. Zinaweza kuwa kubwa kwa tuseme kwa akili yetu ya kibinadamu, lakini spiritually mimi naona kwamba ni hela ndogo, kwa sababu ukienda kupiga hata kwa bure, ukibariki watu mamia, ama kumekuwa watu wawili wameokoka, mnashinda hiyo euro 500 ambayo umepata. Kwa hiyo unaweza kuambia kwamba waangalie pesa zaidi, waangalie huduma, waangalie mioyo ya watu ambayo inaweza ikaokoka kupitia muziki wao. Unaona? Kwa hiyo ndio naweza kuambia hivyo, na ni kazi ambayo inaomba kwanza maombi sana.
Uwe ni mtu ambaye unaomba sana, uwe ni mtu ambaye unajikaza kusoma Biblia. Unaona, usiandike ovyo ovyo. Ni lazima mambo ambayo unayoandika yaweze kugusa maisha ya watu. Na wewe kuandika mambo ambayo yanaweza kugusa maisha ya watu sio easy. Unaona, ni lazima uwe spiritual. Mungu hawezi kukuinspire mambo ambayo yatakwenda kubariki watu. Na Mungu kukuinspire na mambo ambayo yatakwenda kubariki watu, ni lazima ujitoe peke yako, ujitoe kwake. Uwe ni mtu ambaye una focus kwenye mambo ya Mungu, ndio Mungu ataweza kukupa mambo mengi, ataweza kukupa nyimbo ambazo zitabariki watu. Kuna watu wengi ambao mtu akifanyikiwa wanaweza dhani kwamba ni mambo mengine, lakini kuna watu ambao wamefanyikiwa kwa sababu wamekuwa pale, wamekuwa na Mungu, wamekuwa na muamini Mungu katika mambo yao, wamekuwa ni watu ambao wanakuwa inspired na Mungu. Unaona, juu nakumbuka wakati nilianza kutunga nyimbo mimi nilikuwa mpaka nichukue karatasi, ninaandika, natafuta maneno, lakini nilipoanza maombi, naomba sana, imegeuka katika maisha yangu. Huwezi niona. Kuna watu ambao wanaishi na mimi, hawawezi ukaniona siku moja nachukua kalamu naandika wimbo, hawawezi kuniona. Juu nyimbo zangu inspiration zinakuja napolala, napokuwa sehemu moja. Kwa wao kufanya kazi ni lazima waifanye kwa moyo wao wote. Ni kazi kubwa ambayo inaomba ujitoe nguvu zako zote, akili yako yote unaitoa kwenye kazi hii, na utaweza kufanyikiwa popote pale utakapokwenda. Utaweza, Mungu atakufungulia milango ukiwa huko na Mungu. Kwa ndio naweza kuambia.
Maelezo mazuri sana na nimefurahi kwa sababu pia uligusia pale kwa uandishi, kwa sababu nitaka niulizie kama unaandika nyimbo zako mwenyewe au labda kuna mtu anakuandikia, lakini umesema unaandika nyimbo na pia inspiration, kwa sababu kama ulivyosema mambo ya nyimbo za gospel zinaomba pia usiwe tu kujivunia labda kichwa chako kina uwezo wa kuandika, lakini hakikisha kwamba unafanya maombi sana na hivyo. Labda hauna usumbufu wote kwa upande wa wanawake ambao labda wanakupigia simu, sijui kaka anakupenda, kwa sababu unajua kwenye haya mambo lazima mambo kama haya huwa hayakosi kabisa, yanakuja. Sijui wewe kama wewe haya mambo na unayafanyaje yakikufikia swala kama hilo, unapambana nalo vipi au unajipangaje? Ukichukulia unafanya kazi ya Mungu, lazima uwe kwenye njia ambayo kweli imenyoka.
Unajua swala la wanawake ni swala ambalo huwezi ukalikimbia. Wanawake wapo ni wengi, lakini kama mtumishi wa Mungu ni lazima unaangalia nini unachokifanya. Nashukuru Mungu sana kwa sababu amenipa moyo. Mimi wanawake wengi sana walikuwa wanaona nina kiburi. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anaweza kuja kwangu aje kwanza hata kuniongelesha, ni vigumu sana kwa sababu sijitoi kabisa katika mambo hayo. Mimi nikiwa nikipenda napenda, nikichukia nachukia. Kwa hiyo naamini ya kwamba Mungu alinipa moyo ambao wa kuweza kuwa na decision. Ya mimi nikifanya decision katika maisha yangu naifanya kabisa, ambayo na siwezi nikaangusha decision yangu. Naamini kwamba wanawake ni wengi, ni wapo, wanaweza piga simu, wanakuambia huu msiki wako nini na nini, lakini najaribu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekomaa sana, marafiki zangu wengi sana shule wapi wanawake, kwa hiyo najua nini. Kuna wanawake wengi tunakaa tu ni marafiki wa kawaida, unaweza ukanipigia, unauliza huduma yangu nitakujibia nini na nini, lakini kusema kwamba nijiingize kama nilivyokuambia zamani ndo nilivyokuwa nafanya kazi ya Mungu na mambo ya wanawake, lakini nikajitoa nikasema kwamba it is over. Unaona? Kwa hiyo wanawake wapo ni wengi, kwa hiyo ila sijakuwa tayari katika mambo hayo, na naamini pia wengi wananielewa.
Asante sana kwa kuja kwenye Msambelwa Talk Show na kukubali mwaliko wetu. Nafikiri tumezungumza mambo mengi, na labda sijui una single yoyote ile labda ungeimbia wasikilizaji, ungeimba kidogo waweze kuona talent, na kama kuna nyimbo mpya sijui ungetuambia ili tujue kwa sasa kazi ambayo ipo mezani.
Kazi ni nyingi sana ambazo ziko mezani. Kama nilivyokuambia, nafanya albamu yangu ya pili ambayo itakuwa na nyimbo 15. Itakuwa na nyimbo 15. Kuna nyimbo ambazo wazee watapenda, watoto wadogo watapenda, vijana watapenda, na ni albamu ambayo nataka ifurahishe watu wote. Ni albamu ambayo nataka pia watu wengi niimbe katika lugha tofauti ili niweze kuattract watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni album ambayo niko studio sasa hivi. Nikitoka hapa nikienda Ireland nitakuwa na section za studio ambao dada zangu wanakuja wanaweka masauti, Na nini. Baadaye hapo tunaingia kwenye live section ile ambayo unajua kuna nyimbo zingine ambazo huwezi ukafanyia nani arrangement kwenye keyboard nini na nini. Kwa hiyo inabidi kwa watu ambao wanakuja studio wanapiga drum, magita nini na nini. Kwa hiyo ndo section kubwa ambayo during the summer nitaifanya. Kwa hiyo ndo kazi ambayo niko nayo kwa sasa hivi. Pia katika Msambelwa Show leo nitawaambia wimbo wa ambao naupenda zaidi, Lumamba. Aha, Lumamba ndio wimbo ambao nitawaimbia, na pia kuna wimbo ambao utatoka mimi na manager wangu ambaye anaitwa Terence yuko W, ambaye namsalimu sana. Ni mtu ambaye ananipenda sana, ni mtu ambaye ananisupport sana, na ni mtu ambaye anafanya kazi zangu nyingi sana, kazi zote za mziki yeye ndo anafanya. Kwa hiyo na yeye aliyefanya wimbo wa Lomamba na nyimbo zingine sana ambazo ziko kwenye studio sasa hivi yeye ndo anafanya. Na ni kazi nzuri ambazo zitakuja na naweza kuambia mashabiki wote waweze kusubiria albamu kwa hamu, kwa sababu nakuja na level nyingine tofauti na hiyo ambayo nilikuwa nafikiria, na invest sana kwenye mziki wangu ili niweze kuhakikisha kwamba mashabiki wamepata kitu ambacho kitadumu. Unajua siku hizi ni mziki unakuwa unageuka kidogo, watu wanatoa kitu kimoja ambacho kita last for 2 months, alafu kinapotea. Naamini Mungu amenipa pia kipaji cha kuweza nikitoa kitu kiweze kukaa katika muda mrefu. Kama unaona wimbo wa Lomamba sasa hivi ni mwaka na vitu, lakini watu wanaupenda wimbo unapigwa pigwa kama hivyo. Kwa hiyo naendelea kukeep hiyo system kwamba kitu ambacho nitakachokitoa kiweze ku last forever. Unaona? Unajua kuna nyimbo zile za zamani ambazo watu wanasikia sikia zile za zamani sana, lakini mpaka hivi zina utamu, ni kwa sababu watu walichukua muda. Watu walichukua muda wakafanya kazi yao vizuri, na ndio maana mziki unakuwa una utamu mpaka leo. Kwa hiyo ni album, hii album ambayo natoa naomba Mungu sana na naweka kazi nyingi sana katika album hii na kuinvest hela nyingi sana katika album hii ili iweze kuwa album nzuri ambayo itaweza kudumu. Kwa hiyo ndo album ambayo naiandaa sasa hivi. Nachukua muda wangu sana. Kwa hiyo mimi na management yangu tunakaa chini, album ikimalizika juu tunarekodi nyimbo karibuni 30, alafu tutachukua nyimbo 15 ambazo zitakuwa kwenye album. Zile zingine zote ambazo zitakuwa, alafu ndo tutaacha, tunakuwa tunatoa moja moja. Kwa hiyo tuna invest sana kwenye album hii na tunaomba watu waweze kutuombea ili tuweze kufanyikisha. Unajua ni album kubwa ambayo inahitaji gharama. Unajua video sasa hivi ni gharama kubwa. Kwa hiyo kufanya music video za album mzima inakuwa ni vigumu, lakini zile ambazo tutajitahidi kufanya ziweze kuwa video ambazo zitakwenda kuwabariki watu, ambazo zitakwenda kuwa katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo ni kazi ambayo naifanya kwa sasa hivi, na invest vitu vingi sana kwenye kazi hii, na pia nitafanya kazi na wanamuziki tofauti kama nilivyokuambia, ila siwezi nikawaambia ni nani, tuko katika mawasiliano. Kwa hiyo ni album ambayo nataka nijitoe, niende katika anga zingine za kimataifa, watu waweze kunitambua, kwa sababu vision yangu inakuwa ni kupeleka muziki wa gospel katika sehemu ambazo hazipigwi. Unajua leo kuko television ambazo ukipeleka wimbo wa gospel hawezi wakapiga. Kwa hiyo nani, vision yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba TV hizo zimeweza kutangaza jina la Mungu, zimeweza kuzipiga muziki huu wa gospel, na pia kuweza kufikisha kazi yangu katika level ya kimataifa. Unaona? Unajua kwetu Kongo wanamuziki wa Kiswahili tuko chini kidogo. Kwa hiyo tuna vision hiyo ya kuweza kusimamisha huo muziki, tuweze kusimamisha pia. Na dream yangu ni kuwa ukisema kwamba Congolese Swahili Gospel Music ukitaja watano basi Timo tawe ndani. Ndio vision yangu ambayo niko nayo. Kwa hiyo leo kwenye Msambelwa Show nitaenda wimba Lumamba, lakini kuna wimbo ambao utatoka. Na nataka niji excuse kwa watu kwa sababu last year nilipromise mashabiki kwamba nitatoa wimbo wa Yesu wangu. Ila tulikaa chini na management yangu, unajua ulikuwa ni mwaka ambao nilitoa Lumamba, na Lumamba ulikuwa ni wimbo ambao unafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kutoa wimbo mwingine ulikuwa ni difficult sana, kwa sababu inaweza kuenda inakwenda kuharibu ile repetition ya Lumamba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaamua mimi na management yangu tuweze kuweka ule wimbo chini kidogo, Lumamba ipige kwanza. Lakini mwaka huu pia tunatoa wimbo mwingine ambao unaitwa Amejibu. Unajua albamu yangu inaitwa Chozi Lako. Kwa hiyo nyimbo zote zina base kwenye hiyo title ya Chozi Lako, na ni albamu ambayo ina nyimbo nzuri, lakini tumeamua kwamba tutoe kwanza hiyo Amejibu ili watu waweze kupata uondo wa kazi ambayo ipo kwenye studio, ipo hapo nyuma, watu waweze kuexperience. Kwa hiyo Ni wimbo ambao sasa hivi nikitoka hapa kwenda Ireland, tunautuma Ufaransa waweze kwenda kufanya waweze kwenda kumix na kuweza kufanya mastering, alafu audio yake itatoka hivi karibuni. Kwa hiyo ndo kazi ambayo nafanya sasa hivi na nyimbo nyingi nyingi zinakuja.
Utakwenda kutuimbia kidogo tuweze kusikia angalau uondo wa Lumamba.
Ah, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show. Bosoka bwa manga imona bano baneto bachwa hamoneto ichomina na osowakelwa hamochungeneto olono leto ikonda lono losukuwe. Bosoka bwa mangama imona baneto bachwa hamoneto ichomina na osowakelwa hamochungeneto olono leto ikonda lono losukuwe. Abenu mundoche olewane machi hambi ninelo mamba maina mababembe to wanja kule wito abecha witocha olono losukuwe. Twaulo etana mbikyanga bya manga bimo bya soakelwa na binge bya ulila e. Chieta ololongo abecha mwene bato haulo tolenda mpaka lono lusuku. Twaulo etanama mbikyanga bya manga bimo bya soakelwa na binge bya olela e. Chieta ololongo abecha mwene bato haulo tolenda mpaka lono lusuku. Mundo che hole wane machi ambini nelo mamba maina mababembe e. Toanja kule wito abecha witocha olono losu boya oso akelwa ya ya. Hey, no ina ina na machiwane isebole isebole yo yo wa ebweto chie. No ina ina na machiwane boya oso akelwa ya ya oso akelwa yo yo isebole isebole yo yo. No ina ina na machiwane ina ina na machiwobe o yeah. Ina na machiwane na machiwane na machiwane o. Lomamba lomamba yo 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 na machiwane na machiwane yo. Msambelwa Talk Show. Ah. Yo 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 yo.